Njia ya Bwana,
Wao wakasema njia gani? Pana.
njia pana,
Kumbe Biblia inasema ni njia ya nani?
njia pana.
Hawa ni wa nani?
Waongo.
Yesu! Yesu!
Hao jamaa wameangukia pua kabisa.
Naam, hauna msiba.
Maandiko inaonyesha wazi kabisa ubatizo wa wingu haupo.
Zunguka
Mungu anafanya giza hema yake ya kumzunguka, makusanyiko ya maji,
makusanyiko ya maji, mawingu makuu ya mbinguni,
makusanyiko ya maji. Maliza.
mawingu makuu ya mbinguni, mawingu makuu ya mbinguni, mawingu makuu ya mbinguni
Makusanyiko ya maji, makusanyiko ya maji. Kwa hiyo walikuwa kwa maji na maji ingine ilikuwa juu yao, maana walikuwa ndani ya maji kabisa.
juu yao kabisa.
Wingu ni maji iko huko na hii ingine ni maji. Vipi? Yako ndani ya maji imewafunika. Hiyo ndio maana. Wewe unaona, wewe unasema ni hii, ni hii. Toa andiko, kuna mtu alibatiziwa na hii wingu.
Wewe utakuja kuniambia jinsi gani unatumia mawingu kubatiza watu wewe.
Msiba.
Ukija
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Biblia sio gazeti. Wakati ule Yesu akatoka Galilaya hata kufika Yordani kwa
Kwa Yohane,
eske Yordani ni mtoni?
Kwa Yohane.
Yordani kwa eske Yordani ni mtoni? Utakuta watu niko tu na elimu ndogo ya kujua kwamba Yordani ni mtoni tu, na kuelekea kwenye Yordani ni nchi. Kumbe kule Yordani kwa Yohana ilikuwa ni nchi. Zaburi 46. Yesu akatoka Galilaya iko anatembea hata kufika Yordani kwa Yohane. Leta mambo baba.
Nitasoma kitabu cha Zaburi 42 6 yake.
Ndiyo. Leta mambo.
Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, nafsi yangu imeinama ndani yangu,
Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hivi
kwa hivi ninakukumbuka toka nchi ya Yordani.
ninakukumbuka toka nchi ya Yordani. Na Yesu akatoka Galilaya hata kufika Yordani kwa Yohane.
Hatari kabisa
Kwanza na huyo Yohane alikuwa mremu pagani. Hapa ni chuma unoa chuma. Alibatizwa wapi?
kabisa.
Ukimpatia tu aya moja kwenye Yohane anabatizwa, mimi nitaacha hivi. Yohane hakubatiziwaka. Na kila mtu yoyote mwenye anaenda kumachi ya Yohane na kubatizwa naye, Mungu hatamuona. Unaona vile msomaji?
Ndiyo mwalimu,
Yesu akatoka Galilaya hata kufika Yordani kwa Yohane abatizwe naye. Maliza. Kwa haraka baba, ni masaa.
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo.
Tulikuwa tuko tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake 3:14.
Nataka
Inasema hivi: wakati ule Yesu akatoka Galilaya hata kufika Yordani kwa Yohane abatizwe naye.
ndiyo. Ehe. Leta mama.
Lakini Yohane alitaka kumzuiza akisema, mimi ninahitaji kubatizwa nawe,
Ndiyo. Yohane alikuwa anachunga Yesu njoo kiafeni ambatize.
amubatize
Manake ukibatiziwa na mtu mwenye hakubatiziwaka direct, maana unaona kama uko mpagani sawa sawa naye.
motoni.
Maliza.
Lakini Yohane alitaka kumzuiza akisema, mimi ninahitaji kubatizwa nawe, nawe unakuja kwangu?
Aha. Mimi ninahitaji nibatizwe nao, na wewe unakuja kwangu wewe Yesu. Juu Yohane alikuwa ashaharibisha kazi. Yohane wanampatia kazi ya kwenda mjangwa, aende atengeneze njoo njia.
Atengeneze njia ya Bwana.
Anaanza kubatiza. Nani mwalikwambia batiza Yohane? Na ndio maana kichwa yake mwisho kusani pa akakufa. Yohane akabatizwa wapi? Nao wapata kazi ya kubatiza.
Ndio.
Maliza baba.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Aha. Kubali Yesu akamwamrishe, hata kama usharibisha, kubali itika Yohane.
kubali hivi sasa, sababu hivi imetupasa kutimiza haki yote,
Aha. Aha. Sababu hivi imetupasa kutimiza haki yote.
haki yote.
Mwalimu mwenye kafika ubatizo wa Yohane ilikuwa ubatizo wa toba, yani kutubu dhambi. Sasa Yesu alikuwa na dhambi gani yenye alienda kutubu kwa Yohane?
Kwa Yohane.
Sivile mwalimu wangu.
Ndio vile mwalimu, mara moja
Yesu hakufanya dhambi yoyote. Na ubatizo wa Yohana ilikuwa ubatizo wa nini? Wa toba, yaani kutubu dhambi.
ubaoneshe ubatizo wa kweli bafahamu.
Sasa swali inakuja. Babu, hautalio ubatizo kwani hawatazami ile liko ndani? Si imekuwa basi maneno ile liko ndani yao. Lakini ubatizo wa maji tunakata kinaganaga. Hatuna leta si nani wanataka kuzuiza maji. Tunaiwa vile. Tutakuja kwa kuko aina hata 10 ya maji. Huko maji yako na macho, huko maji yako natembea, huko maji yako nasema, huko sasa maji sasa ye. Hapa ni hatari. Tunawasubiri baba. Maliza.
Yesu akamwambia, kubali hivi sasa imetupasa kutimiza haki yote.
Ehe. Kuwa haraka baba.
Wakati Yesu alipobatizwa mara moja alitoka katika maji.
Sasa kama Yesu aliingia mu maji, wanasema kama mara moja alitoka.
Alitoka katika maji.
Sasa aliingia saa ngapi? Jumina kama teleta Matendo ya Mitume asema bakanyula mugari, bakashuka pale pa maji, bakateremka maji. Sasa Yesu naye aliingia mu maji saa ngapi? Njoo atoke. Biblia sio gazeti. Na wewe kama utaenda kule, ndakusubiri kwa msanjo nikutengeneze hapa. Hapa ni mtu chuma unaoa nini? Chuma.
Wakati ule Yesu alipotoka katika maji,
Wakati ule Yesu akiwa katika maji,
na tazama mbingu zikafunguka.
kama utafuata mfano ya Yesu, eski na wewe mbingu zinakufungukiaka?
Wote wanafuta ni Yesu alibatiziwa.
Ndiyo, maliza.
Mbingu zikafunguka, akaona Roho ya Mungu akishuka kama hua akikuja juu yake.
Aha. Wewe mwenye ulibatiziwa kama maji wakakuinika wakakufurahisha. Sasa ulionaka Roho wa Mungu akashuka juu yako. Juu na tufuate nini? Mfano wa Yesu kama ile kitabu ataigusia.
Matatuambia wanaondoka Roho ya Mungu kwa imani.
Kwa imani. Maana kama Roho wa Mungu ni kwa imani, ninabidi maji nayo ikuwe kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani.
Utakupatia maji ya imani. Maliza.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. Kumbe maji ndio inafungulaka mbingu, lakini haiko sadaka. Juu ile mara kwa sababu tuigusia kesho. Maji ndio inafungulaka mbingu. Sasa ni maji gani ya kufungula mbingu? Eske Yohane bali kupatia kazi ya kubatiza? Moja kwanza ni mitano niwapatia, wakabati kitabu cha Yohane 1:19 yake.
1:19
Yohane piga iseme, patie mweko pembeni yako.
inasema hivi mwalimu.
Patie mweko pembeni yako mzee wangu, patie mweko pembeni yako.
1:19.
Utariki ile Matendo ya Mitume babangu yeye.
Ndiyo, ni tayari kabisa. Kitabu cha Yohana 1:19.
Inasema je?
Ushuhuda wa Yohana
Ushuhuda Yohane yeye pekee ajisemee. Soma.
19 yake ulivu mwalimu, na huu ni ushuhuda wake Yohane.
Ndio. Na huu ni ushuhuda wake Yohane
Wakati wa Yuda walipotuma kwake
wakati Wayuda walitumwa kwake,
makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu wamuulize,
wakamuuliza je,
wewe ni nani?
Yohane, wewe nani Yohane?
Na alikiri hakukana,
Na alikiri hakukana.
lakini alikiri, mimi siyo Kristo.
Mwenye tu andike umoja kwenye Yohane alibatiza mtu akamwita Mkristo. Akamwambia
Basi wakamwambia, wewe nani basi tuweze kujibu waliokutuma?
wenje Yohane, wenje nani? Njoo tujibie penye bali tutuma.
Unasema nini juu yako mwenyewe?
Yohane unasema nini? Yohane una makamsambisha. Maliza.
Akasema,
Okay.
mimi ni sauti ya mtu anayepaza sauti jangwani,
Mimi ni sauti ya mtu anayepaza sauti jangwani. Je, habari kwa ni bala kele babu.
nyosheni njia ya Bwana. Ndiyo mwalimu.
Biblia sio gazeti.
Basi kwa ruhusa yako tutembee hivyo.
Je, Yesu anaonekana neno, Yohana anaonekana sauti. Neno itabatiza sauti yae ndani ya maji.
Ni hatari kabisa,
Neno utaitia mu maji yae ndio batisiwa.
na ni sauti,
Unaona neno inaenda kubatiwa na nini? Na sauti.
ni hatari.
Utatuambia sio nafika hapo.
Ni maji gani hiyo kabisa?
Tena kama atasema kama neno inabatiwa sauti, maana yake Yesu akavaa mwili. Na kuonyesha kama mili yote si mili sawa sawa. Kuna mili ya mbinguni na kuna mili ya nini? Ya dunia. Njoona kama nawe kunyataenda. Neno itabatia sauti haya. Yesu anaonekana ni jiwe, na yeye pekee alisema pale huru. Yesu anaonekana jiwe.
Jiwe.
Ni wakati yangu, nyamaza tu hivyo hivyo, dawa ikuingie. Msomaji, kabla sijakaribisha mwalimu, Ayubu 11 mstari wake wa pili. Yaani unaongea jasho inatoka, lakini dakika 20 hakuna kitu unazungumza. Mara Yohana, mara hivi. Wewe nilikwambia wewe bado mwanafunzi.
Huyo ni
Nikikaa na wewe siku moja ninakubatiza na siwezi kufanya uwe mchungaji, utakuwa unafyagia kanisa tukikufunza polepole. Hebu soma 11:2, kitabu ni cha Ayubu.
kitabu kile cha Ayubu
Ndiyo, 11:2, kabla sijakaribisha mwalimu.
inasema hivi: je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Ndiyo. Je, huyu wingi wa maneno yako usijibiwe?
Mtu aliyejaa maneno,
Mtu aliyejaa maneno hey.
je, ahesabiwe kuwa na haki?
Oh, kwa hiyo tukubali tu kwa sababu unajaa maneno. Mwalimu Frank, kuja mchunguze. Ujue mada, oh, Mutisia. Ujue mada ya leo ni ubatizo. Sijui ulikuwa unataka nini, haukujipanga. Unavaa vest huko unapendeza, lakini kimaandiko, maandiko haihubiriwe na vest. Tazama hata kilote na ukafundisha. Karibu.
Asante. Watu wa Mungu, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Nawe pia
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa fursa kama hii ili tuweze kujadili mada, na mwalimu amesahau mada. Mada si Yohana Mbatizaji alikuwa nani? Mada ni je, ubatizo wa kweli ni gani? Ndiyo mada. Pia mwenyekiti wa upande ule amesahau na mada, akasema ati mada ni kwamba ati mwenye anabatizwa kwa maji ni mpagani. Hiyo siyo mada. Mada ni je, ubatizo wa kweli ni gani?
kabisa.
Mmemsikiza mwalimu dakika 20. Swali kwenu, kuna mahali ametuonyesha ubatizo wa kweli ni wa mawingu? Ameonyesha? Ameonyesha? Hapana, alikuja hapa ubambe, sarakazi. Sasa nataka nimfundishe, na nitakapokuwa namfundisha hata hoja zake zote nitahakikisha nimevunja, lakini mimi nitakuja kwa kufundisha. Sasa msomaji, nipe kwanza Methali 18:17.
Naam, inasema hivi: ajitetea kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Safi kama huyu safi. Basi niko hapa ili nimchunguze. Msomaji, Mathayo 28 na mstari wake wa 19.
Naam.
Tunaanza kwenye mada yenyewe. Mimi nitakaa kwa mada, sitaingia kwa sarakazi, na nitaonyesha ubatizo ambao watu wa Mungu wanafaa kubatizwa kwao ndio ubatizo gani? Msomaji, nipe habari.
Naam. Yesu akaja kwa akasema na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nini? Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi nendeni
Yesu kwa mamlaka hayo anasema basi enendeni
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
ati watu wote wafanye kuwa nini? Ndiyo.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kumbe wanafaa kufanya nini?
Kubatizwa
Nani wanabatiza?
wanafunzi
Wanafunzi ndio wanaenda kufanya wengine kuwa wanafunzi. Wakiisha kubali kuwa wanafunzi, tunawabatiza. Sasa utakuja kuniambia jinsi gani unatumia mawingu kubatiza watu wewe?
msiba.
Ukija kisha utatuambia nani aliyekuagiza ubatiza watu kwa wingu na kwa moto, utatuambia. Msemaji, nipe kitabu cha Marko 15:16, soma.
Naam. 16:15 inasema hivi:
Barikiwa. Tunasoma Marko 16:15.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe,
Aaminiye na kubatizwa, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
hata ndiyo kwa hiyo atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo ili uokoke lazima kwanza uamini ukweli, kisha ubatizwe ndiyo uokoke. Sasa sijui hawa kama wamefuata hizo hatua ambazo Mungu amesema. Yesu amesema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Msomaji, ili watu wabatizwe, watabatizwaje?
Naam.
Ni kwa moto. Sisi maana tumeambiwa tuwabatize, Tunafaa kuwabatiza kwa moto na mawingu ama tuwabatize aje? Msomaji, nipe Yohana wa kwanza 2, nipe mstari wake ni ule wa 6.
Naam. Kitabu ni kile cha Yohana wa kwanza 2:6.
2:6. Ubarikiwe msomaji.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: yeye asema ya kuwa anakaa ndani yake,
Safi mwalimu wangu. Yeyote anayesema ya kwamba anakaa ndani ya Yesu,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
ati anafaa kuenenda sawa na nani?
Na Kristo, na Kristo,
Anafaa kuenenda sawa na nani? Kwa hiyo vile Yesu alibatizwa, pia yule ambaye anasema anakaa ndani ya Yesu anafaa kubatizwa sawa na nani?
na Kristo.
Na Yesu. Msomaji, Yesu Yohana 10, Marko 10:38.
Naam. Kitabu ni kile cha Marko 10.
Na usikize hoja, usikuje hapa porojo. Soma usikie nini?
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Twende.
Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Safi. Twende.
Wakamwambia, twaweza.
Nini? Ati nini?
Twaweza.
Twende.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Aje? Ndiyo. Asante, tulia. Bwana Yesu akamwambia ule ubatizo yeye anabatizwa, hata wanafunzi wake wanafaa kufanya nini?
Kubatizwa.
Sasa tuulize Biblia, Yesu alibatizwa kwa ubatizo gani? Maana wale ambao wanadai kuwa ndani ya Yesu wanafaa kubatizwa sawa na vile Yesu alibatizwa.
Alibatizwa. Naam.
Msomaji, nipe Mathayo 3, ulize Yesu, wewe ulibatizwa na ulibatizwa aje?
Naam.
Asoma hiyo tusikie.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Na usikize kwa makini, anza 3:13.
inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Safi. Hebu kwanza tulia. Aliposoma hii andiko akajaribu kuweka maneno yake, kisha akauliza, Yordani ilikuwa ni mtoni kweli? Akataka kumaanisha kwamba Yesu hakubatizwa kwa mto, sivyo? Ndiyo alitaka kumaanisha.
Kabisa.
Sasa msomaji, kabla tujaendelea na hii andiko, weka kamba hapo, tunarudi ili tuimalizie.
Naam.
Lakini kabla tujaimalizia, tufanye operation. Msomaji, Yohana 3:23.
Naam. Kitabu ni kile cha Yohana 3:23 inasema hivi.
23. Na usikize hii kujua hii ni mpya kwako. Soma tusikie.
Inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na maji tele, na maji tele, na maji tele, na maji tele,
Karibu. Kwa nini? Kulikuwa na mawingu, kulikuwa na moto, kulikuwa na mawingu, kulikuwa na hiyo, hukujua wewe, kulikuwa na maji. Kwa hiyo mahali Yohana alikuwa anabatizia kulikuwa na maji.
na maji tele.
Malizia.
Inasema hivi, maana Yohana alikuwa haja Naam.
Safi. Ila msomaji, usiruke kitu. Mahali ulikuwa unasoma Yohana.
Samahani, Yohana ama Mathayo?
Yohana ndio nataka msomaji.
Naam. Kitabu ni kile cha Yohana
Anza 3:23 kisha malizie.
3:22 nasema hivi: Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
23 ndio nataka. Yohana naye alikuwa akibatizwa kwa Ainoni huko maeneo ya Yordani.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Twende. Huko kulikuwa na maji tele.
na watu wakamwendea wakabatizwa, wakamwendea wakabatizwa
Kumbe watu walipokuwa wanaenda kubatizwa kwa Yohana ni kwa sababu huko kulikuwa na barikiwa.
na maji tele.
Msomaji, sasa natumai ameelewa.
Naam.
Msomaji, nipo sasa Mathayo, rudi pale.
Naam. Naam.
Mathayo 3 sasa anza 13.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Akaja mpaka kwa Yohana mahali kulikuwa na maji tele ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu?
Nini? Nawe safi.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndiyo. Tulia. Akawa anauliza Yesu alikuwa na dhambi gani ili abatizwe? Yeye anafikiria kwamba ati tunabatizwa tu kwa sababu ya dhambi, lakini yanasema hivi maandiko ya kwamba ilipaswa watimize haki yote. Unaona hiyo?
Naam.
Rudia andiko.
Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Safi. Nini? Ndiyo. Kumbe Yesu alikuwa anabatizwa ili atimize Alikuwa anabatizwa ili atimize, na pia ilikuwa ni mfano kwetu.
Haki yote. Haki yote
Vile alibatizwa pia tubatizwe hii.
ibatizwa hivyo.
Ni rahisi msomaji, ateremka.
Naam. Basi akamkubali.
Akamkubali
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu. Baada ya kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, akapanda kutoka majini,
ana akapanda kutoka ndani ya moto, ana akapanda kutoka ndani ya mawingu.
akapanda kutoka majini
Sasa sikiza kwa makini, Yesu alipanda kutoka ndani, kumbe ubatizo alikuwa ndani ya nini?
ya maji, ndani ya maji.
Wewe ukija hapa leta hoja za msingi, tumia maandiko halali vizuri, ili watu wapate faida. Usikuje hapa ushabiki. Msomaji, hoja Yesu alibatizwa ndani ya maji.
Naam,
Baada ya kubatizwa alipanda
kutoka majini, majini, majini.
kutoka. Msomaji, baada ya Yesu kufa na kufufuka kwake na kupaa kwenda mbinguni, swali, wanafunzi wa Yesu waliendelea kubatiza kwa maji ama hawakubatiza?
Naam, naam,
Msomaji, nipe Matendo ya Mitume 8 anza 36.
naam. Inasema hivi, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Teremka. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Ngoja kidogo, walifika mahali penye, kumbe hakuna moto, hakuna mawingu.
penye maji? Hapana, hapana, mahali penye maji, penye maji.
Teremka mahali penye, andika hiyo ni mpya kwako, soma tusikie nini?
Yule towashi akasema, tazama maji haya, tazama maji haya, tazama maji haya, tazama maji haya,
Ati hapana, tazama moto ndio hii. Hapana, tazama mawingu ndio haya. Tazama maji haya.
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Nini kinanizuia nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Nini? Safi.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nini? Kwa hiyo hatua ya kwanza unaamini aje?
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ati unaamini aje?
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Teremka.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini.
Ana wakateremka ndani ya moto,
Wakateremka wote wawili majini.
wakateremka ndani ya mawingu,
Wakateremka wote wawili majini.
wakateremka wote ndani ya maji.
Filipo na yule towashi naye akambatiza.
Safi. Naona kwa hiyo aliteremka wote ndani ya maji.
Akambatiza.
Naona anasema ni kweli, ni kweli. Tutaacha pasta wetu bana ametudanganya muda mrefu. Ni kweli, ukweli umefika hapa maeneo ya Bukavu umefika. Msomaji, teremka na andiko.
Naam. Inasema hivi, inasema kisha alipopanda kutoka majini,
Safi. Walipopanda kutoka majini,
Roho wa Bwana akamnyanyua Filipo, yule towashi asimuone tena.
asimwone tena, tulia pale. Watu wamekuja kuangalia ili maandiko. Sasa sikiza kwa makini.
Matendo ya Mitume 8:36.
Wale wenye kuandika wanakonifahamu.
Naam.
Msomaji, sasa akawa anasema hawa ati wao wanabatiza kwa mawingu na moto.
Naam.
Kwanza ubatizo wa moto namba 1. Sisi tunafaa kubatiza na hiyo ubatizo. Nani anabatiza na ubatizo wa moto? Msomaji, Luka 3:16.
Naam. Kitabu ni kile cha Luka 3.
Sasa ukija hapo tuambie nani alikupatia idhini, ruhusa ya kwenda kubatiza kwa moto? Maana anayebatiza na moto ni nani? Msomaji, 3:16 kitabu cha Luka.
Naam. Inasema hivi, Yohana alijibu akawaambia wote,
Safi. Yohana akajibu akawaambia wote,
kweli mimi nawabatiza kwa maji.
ati
Kweli mimi nawabatiza kwa maji.
kumbe Yohana alibatiza kwa nini?
Kwa maji, lakini yaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi.
Twende. Iwaja mtu mwenye nguvu kuliko Yohana, eh?
Kuliko mimi. Naam.
Na huyo tunajua ni Yesu, si ndio?
Kabisa.
Teremka.
Ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyangu.
Safi.
Yeye viatu vyake, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Acha watu wabatiza kwa nini?
Kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kumbe sisi tunabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Nani anabatiza?
Ni Yesu.
Ni Yesu ndiye anabatiza. Wewe ukija hapo tuambie wewe ni Yesu. Ah. Yesu ndiye anabatiza kwa moto. Msomaji, andiko lingine akasema ati wao wanabatiza kwa mawingu. Uliza Biblia, nani alibatiza watu kwa mawingu na walibatiziwa wapi?
Naam.
Msomaji, nipe kitabu ni kile Wakorintho wa kwanza 12, soma hiyo.
Naam. Niko hapo, inasema hivi, wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu na katika bahari.
Barikiwa. Sikiza, wote wakabatizwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ndio waliobatizwa hivyo, si sisi. Wote wana wa Israeli wakabatizwa wapi?
Katika wingu na katika bahari.
Katika wingu na katika bahari. Kwa nini anaacha wingu? Kwa nini anaacha bahari anachukua wingu?
Wote wakabatizwa kwa maji na wakabatizwa kwa wingu na katika bahari. Teremka ili
Inasema hivi, wote wakala chakula kile kile cha roho.
tulia. Kwa hiyo waliobatizwa kwa wingu wanaulizana hii ni moto, hawakujua baada ikaenda hivyo. Nasikiza, walibatizwa na Mungu mwenyewe, ndiye aliyewabatiza kwa wingu, ndiye alileta wingu juu ya wana wa Israeli, si wao hawa wabatiza kwa wingu. Na kama kuna mahali wao wanafaa kubatiza kwa wingu, watutolea andiko moja hapa, wamepewa idhini na Mungu wabatize watu
Kwa hapa sasa babatiza.
na Mungu kubatiza watu kwa wingu hapa, ututolee. Msomaji, kwa hiyo natumai inaendelea kueleweka na hata mada inaeleweka ya kwamba ubatizo wa kweli ndani ya maji.
Naam, maji mengi.
Sasa katika kubatiza, msomaji, ubatizo ambao Yesu anafaa kubatiza nao wa moto.
Naam.
Yesu anafaa kubatiza watu na ubatizo wa moto kwa njia gani? Petro wa kwanza 1:7.
Kitabu ni kile cha Petro wa kwanza,
Sasa si Yesu, si kwamba Yesu anawakisha moto alafu anatoa watu kwa ndani awabatize. Hapana, sikiza kwa makini, soma tusikie 1:7.
Petro wa kwanza 1:7. Biblia Takatifu inasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
Na iseme ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, hujaribiwa kwa moto
safi, hatujaribiwa kwa kumbe ubatizo wa moto ni kujaribiwa kwa imani yetu kwa njia ya kwa hiyo imani yetu inajaribiwa, ni majaribu.
ya moto
Mungu anatuletea majaribu ya kujaribu imani yetu, anaruhusu tupitie majaribu ili imani yetu
ijaribiwe.
ijaribiwe. Msomaji, kwa hiyo ubatizo wa kweli ndani ya Biblia.
Naam.
Sasa akauliza mtu anaita batizo mara ya pili. Matendo ya Mitume 9. 19 Matendo ya Mitume.
19
Mtu anaweza batizwa tena? Kwa kusudi gani? Soma hiyo.
Matendo ya Mitume 19:1 inasema, ikawa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Anza kuteremka. Safi. Akafika Efeso. Nini? Mulipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Kumbe shida ambayo alikuwa nayo, hakuwa amesikia kwamba kuna Roho.
Ni Mtakatifu,
Kwa hiyo angepokea Roho Mtakatifu kama bado hajajua kwamba kuna Roho.
Mtakatifu.
Teremka.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Twende.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Nini? Safi. Ndiyo.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Kumbe hawakuwa wamesikia habari za kuja kwa Yesu, sasa wamesikia, wakabatizwa tena kwa jina la nani?
Kwa jina la Bwana Yesu.
Kwa jina la Bwana Yesu. Malizia andiko.
Na Paulo alipokuja kuweka mikono yake juu yao,
Kumbe baada ya kubatizwa ndio aliwekewa mikono juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu
Roho Mtakatifu akaja juu.
yao
Ni hivyo. Kwa hiyo angalia, Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu anashuka juu yao baada ya wao kubatizwa na kuwekewa mikono.
kuwekea mikono.
Sio kuwekewa mikono ndio ubatizo. Kwa hiyo tumia Biblia vizuri rafiki, hata watu wanakuambia ukija hapa tumia Biblia vizuri, tumia maandiko vizuri, msomaji.
Naam,
Kwa hiyo ubatizo wa kweli ni ndani ya maji mengi. Msomaji, rudia Yohana 3:23.
naam. Hii kitabu ni kile
Sisi hatujasema ubatizo wa kweli ni kunyunyizia maji kwa kichwa, hapana, ni kuzamisha ndani ya maji mengi. Kwa nini? Kwanza soma hiyo Yohana 3:23.
inasema hivi, tukianzia 22.
Barikiwa.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Wayahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza.
Ndiyo. Twende.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Hata Yesu mwenyewe alibatiza, na Yohana alikuwa akibatizwa kwa Ainoni.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kwa nini? Kulikuwa na moto kubwa, kulikuwa na mawingu mengi, kulikuwa na maji tele.
Kulikuwa na maji tele. Kulikuwa na maji tele
Ndivyo aliweka mada ubatizo
na ndani ya maji.
ndani ya maji wenye tuliangiza tubatize watu nao. Soma tusikie.
Na inasema na watu wote wakamwendea wakabatizwa
Watu wote wakamwendea wakabatizwa, maana kulikuwa na maji kulikuwa na maji mengi.
na maji tele.
Sasa msomaji, kwa nini tubatizwe ndani ya maji mengi?
Naam.
Wakolosai, ama soma Warumi 3, hata Warumi 6:3.
Kitabu kile cha Warumi 6:3, hamfahamu ya kuwa sisi sote
Barikiwa. Amufahamu ya kuwa sisi zote
tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo,
safi. Kwa hiyo ubatizo ni kuzikwa. Kwa hiyo kama tumebatizwa kwa maji mengi, ndio maana maji yanafaa kuwa mengi, maana tunafaa kuzikwa.
kuzikwa katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima
Safi. Katika mauti yake ndiyo. Hivyo na hivyo na sisi tuenende katika upya nini?
wa uzima.
Kwa hiyo tunabakia ndani ya maji mengi tunazikwa, ili tunapotoka ndani ya maji mengi tumekubali kuwa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu. Mwenye Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ili kwamba ubatizo wa kweli uweze kueleweka kwa watu eneo hili, na hata mchungaji huyu apate kuelewa ubatizo wa kweli, na ili kwamba ubatizo huo uweze kuwasaidia kukubali Kristo Yesu.
Naam. Maisha.
Sijui anasema tumefunga barabara, lakini hatujafunga barabara. Ni vizuri hata kuheshimu wakati maneno ya Mungu yanapozungumzwa, kwa sababu ni Mungu ndiye alikupea mamlaka. Pia Mungu naye anapohubiriwa jaribu kumheshimu. Hakuna mtu ambaye ako kwa barabara ili afunge barabara, na wale ambao wako kwa barabara wakuje upande huu, watoke ndani ya barabara. Kazi yako ni kulinda usalama wa raia, si kuwapiga raia. Endelea mwalimu.
Asante, tunashukuru. Kwa hiyo natumai mada kabisa imeeleweka ya kwamba ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi, ndani ya maji mengi, si katika wingu. Kwa hiyo mwalimu namtaka huyu akija hapa atuambie wapi wao waliambiwa wabatize kwa mawingu ama kwa wingu na kwa moto. Akija hapa atuambie, maana tayari nimekwisha onyesha kwamba ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi. Msemaji, Yohana alibatiza 3:6, kitabu cha Yohana, maandiko yanasema
Naam. Kitabu ni kile cha Yohana 3:6 inasema hivi.
3:6. Barikiwa.
Inasema kilichozaliwa kwa mwili.
Kwanza kuna jambo ambalo alisema hapo, anza hapo Mathayo 3 kuanzia 1, akawa anasema ati kwa sababu Yohana alisemekana sauti ya mtu aliye nyikani, akafikiria kwamba hiyo sauti ndio inabatiza. Maana hiyo andiko haisemi kwamba sauti ndio inabatiza. Sasa soma tusikie.
Mathayo.
3 kuanzia 1.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi
Kumbe alikuwa anahubiri. Sauti ni ya kuhubiri, si ya kubatiza. Alikuwa anahubiri katika nyika ya Uyahudi. Teremka.
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Safi.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema.
Sawa sana, tunashukuru.
Dakika zimekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao wanakubali ubatizo ni kupitia maji, kunyoshe mikono juu. Wale ambao wanasema ubatizo ni kwa wingu na moto, tuone mikono juu. Kumbe mko wachache. Ninataka mwalimu akikuja hapa, nafikiri umemsikia mwalimu mwenzako, dakika zake 20 ametoa maandiko, si ni ukweli? Pia na wewe tunakuomba utakapokuja tuoneshe jinsi gani mnabatiza watu kwa moto na kwa mawingu, kwa sababu sisi ukituambia tuoneshe watu jinsi tunavyobatiza, hapa hapa tutaita watu ambao hawajabatizwa na tutatafuta maji hapa hapa na tutambatiza. Na wewe uwakishe moto, lakini na uache na sinye na uache na gabula vitu yako kwako, maana utaishia mpizo santrali. Ukichoma moto unaenda fungiwa, si ni kweli? Basi muombe wa Kristo wale ambao wako katika barabara wavuke wakuje upande ambao si wa barabara. Lakini pia tunaomba askari polisi, tunawapenda kwa kutuchungia usalama, lakini Mungu anapozungumziwa tujaribu kuheshimu Mungu. Mungu ndiye alikupea mamlaka, na ule ule Mungu ako na uwezo wa kukuondolea mamlaka.
Muda.
Karibu mwalimu kwa dakika zako 10. Unajua waoga wahubiri Injili.
Bwana asifiwe. Basi tunajua kama ndugu zetu, kama mwanaume anaogopa mwenzako atakake aseme. Walianza kusema eti mwenyekiti anaongea sana. Sasa naona mwenyekiti anaongea sana na ananikata. Cha kushangaza mwenyekiti kasimama kuona mwalimu ambaye atakayekuwa atakuwa mzoefu katika maandiko katangulia kumpea andiko kwanza, kwa sababu aliona yeye ni yeye nimsaidie kwa mwalimu wake. Tunashukuru kwa hilo, kwa sababu mwenyekiti umbe mhubiri mwenzangu, mimi nakuacha mchangani na mtumainia mwalimu wangu. Kwa ile na mada yetu ni ubatizo. Ubatizo ni vipi? Maji wala namna gani? Ndugu yangu anafika hapa anaonyesha kama ubatizo ni wa maji, kama vile alipofunzwa. Yohana alibatiza na maji. Kama Yohana alibatiza na maji, mnajiita wa Kristo. Yesu alibatiza na nini? Mwalimu, kuja wafundishe Yesu alibatiza na nini? Wasijiite wa Kristo, kumbe ni wa Yohane.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo, Mungu asifiwe.
Amina
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona sai naye anafundishwa. Anaitia kama Yesu alibatiza kwa moto. Na nene utaisoma tu, nilipana Biblia naye. Mimi niko nawafundisha. Niko nawafundisha. Na ndiyo maana niko nasema hivi hapa kuna mtu mmoja alitoka Kenya ndio kupatanisha nini makanisa zote za hapa na wanamjua.
kabisa. Ndiyo,
Hakuna siku tutaenda kwenu. Unisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:6 tusikie tunye mada tusikie nasema nini.
ndiyo. Watimotheo wa kwanza,
Wakati walikuwa zinatoka mnatayarisha. Timotheo wa kwanza 1:6, Yeremia 2:13. Kisha na mwingine ataisha Yeremia unaweka mtendee yake. Uone sasa vitu vinaenda.
Timotheo wa kwanza 1:6.
Ni wasomaji ni wadogo sana. Kama mwingine wanaliwa soma kwa hapo.
1:6.
Juu hapo wanachokoza sasa. Wanachokoza, tayarisha. Tayarisha ili ufunuo. Ufunuo si watu wanatoka wapi? Ufunuo. Ufunuo 17:1 yake. Leta mambo, leta mambo sasa.
Timotheo wa kwanza 1:6.
Ndio.
Wengine wakikosa kwa maneno haya,
Kama wengine wanakosa kwa hii maneno ya moto nilisema,
wengine wakikosa kwa maneno haya
wengine wakikosa kwa hii maneno ya moto nilisema,
wamegeuka kwa maneno bure ya kusema sema.
wanajenga kwa maneno kule fani ya kusema sema. Alisema nini hapa?
Hakuna chochote.
Nini niwaambia jana? Hatuko sasa na wale wenye mko anacheza hapo sketch mule yulu. Unasema Yesu ni Mungu, unafikiri unafanya unaichika. Hapo mimi nasema kama Yesu alibatiza na moto, naye anakubali. Kama polisi uko anatafuta matafunga, sikama anabatia ndani saa hii. Juna wewe uliitika kama nini Yesu alifanya? Alibatiza na moto. Na kapana ile andiko. Ndio maana Biblia sio gazeti. Inabidi kusoma na wewe uko unasoma nini?
Walitoka Kenya.
Kuwa haraka, kuwa haraka baba. Ili watu yaishi.
Inasema hivi 1:6, wengine wakikosa kwa maneno haya
Kama wengine wanakosa kwa hii maneno,
wamegeuka kwa maneno bure ya kusema sema,
wanajibu kwa maana kule kufani ya kusema sema. Sasa alisema nini hapa?
wakitaka kuwa walimu wa sheria
Wakitaka kuwa walimu wa sheria
wasiofahamu ambao wanayasema.
hawafahamu vile wanasema. Mtu atasoma lakini hatafahamu. Kama unasema kama waliteremuka ndani ya maji, ukisema tena waliteremuka ndani ya maji, nilikuuliza hivi, Yesu yeye alitoka ndani ya maji, nionyeshe aliteremuka wakati gani?
Akusema ile
Tatizo nini? Ni shule.
hayasomaka pale.
Yeremia sasa anasema nini? Yeremia,
Nasoma Yeremia 2:13 ili wapewe elimu.
kuwa haraka baba, nini?
Inasema Yeremia 2:13 inasema hivi: watu wangu hawa
Watu wangu
watu wangu hawa watu wangu hawa wametenda maovu mawili mabaya.
watu wangu hawa wanafanya dhambi hizi mbili mbili, mtasikia.
Watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima,
Aha. Wanaacha Mungu aliye chemichemi ya maji ya nini? Ya uzima.
wamejichimbia mabirika yanayovujika
Wanachimba mapisine.
yasiyoweza kushika maji.
Wanachimba mapisine yasiyoweza kushika nini? Maji.
Inalomba tuwafunze maji.
Ukiona mtu analia yake dawa ya Inapenya.
Wasikiapo maji wanaona ya kupiga maragwe, hawana elimu ya Mungu,
Ndio. Na kumaji hawabatize, na kumoto hawabatize. Sasa utaiwa maji nini hapa sasa hii kweli kuna sema.
wataibatizwa.
Utaacha hii maji ya pisine, utaacha hii maji ya Ruzizi na utabatiza kwenye maji ndakuonea.
Wanasikia kwa namna dunia,
Ndio maana nipende kwanza nibaache, nibasikilize, nijue Mungu unatembea namna gani.
warudie kwa kadiri.
Kwa haraka baba kusema mingi kwa haraka.
Inaendelea kusema hivi, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika yanayovunjika yasiyoweza kushika maji.
Ndio. Aha. Wamejichimbia mabirika yanayovuja. Juu ile maji ukiachia mupisine panda da emwa inanuka.
Itamwaga kabisa,
Na kama utabatia kwa hii maji ya pisini, ni kusema kwamba ule mwenye aliingia wa kwanza pole pole baba, pole pole baba, hapa na huko mwalimu, ni kusema kwamba kama huyu mwanaingia wa kwanza mpisini ameacha uchafu ndani ya hii maji, sasa sana toka mule, ukisema mwingine anakamata kwa zile dhambi ziko mule juu, hautabatiza mmoja humu na mwingine humu, wote dhambi zinala tele.
aliacha uchafu kabisa.
Vende nasema nini? Vende yake
Yeremia 2:22 nasema hivi: kwa maana kama ukijiosha kwa magadi,
kwa maana kama ukijiosha kwa magadi manyuka, unakamata magadi na kuisirika.
kama ukijiosha kwa magadi na kujipaka sabuni nyingi,
Kama ukijiosha kwa magadi unajipaka sabuni nyingi,
uovu wako umeandikwa mbele ya Mungu, anasema Bwana.
lakini uovu wako uko tu. Hata bakuchie maji leo, kesho uovu uko tu pale pale.
Na sabuni.
Ndio maana inabidi nikufundishe kwanza habari ya hii maji yako tu hauijue, kisha kwenda kufundisha habari ya moto na habari ya nini ya wingu. Yote naomba nini? Mafundisho. Unasikia tu maji yanaingia kama Ruzizi. Tatizo ni shule. Ufunuo sasa, ile ufunuo unasema nini?
Asante pastere. Unasikia mahubiri ambayo pastere anataka kutufundisha kuhusu ubatizo. Kwa sababu ndugu zetu walisema ubatizo kwa maji mengi ndio ubatizo ambao Yesu anaruhusu. Sasa tunaona mwalimu anafundisha maji mengi inakaliwa na kahaba na mapisino kaweka mtu ndani anaacha dhambi mwingine analogota. Kwa hivile namkabidhi mwenyekiti mwenza amuite mhubiri wake, na waza kama ni mwanafunzi mzuri atakubali tayari, lakini kama ni mwanafunzi ambaye hasikake vizuri atakanusha. Karibu mwenyekiti, mwite mwalimu aitike wala kadhale.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, kweli haihitaji sauti hata ukiongea si lazima ulalamike.
Kabisa.
Naona jasho bure, jua navala veste pende tulia mzee. Mimi ni mwenyekiti wala usimame. Wamesha kufukuza kwa usomaji na kwa mwenyekiti unataka ukuje. Tayari sana. Basi mada ya leo na ubatizo. Kusema ukweli, dakika 20 imeisha hujatoa ushahidi, dakika 10 imeisha hujatoa ushahidi, na hata tukibaki hapa mwaka hautatoa ushahidi. Karibu Mwalimu Onyango, usiende haraka, maana hao wanaweza kimbia. Uende polepole polepole, si unajua 9 ndiyo mtihani. Ukienda haraka kibanda yao watafunga. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu alitangulia kuweka mada, na mada ya leo ni rahisi. Ubatizo wa kweli ni gani?
Naam.
Mwalimu ametoa andiko ya kwamba Yesu alisema atawabatiza kwa moto na kwa Roho. Na wale ambao Yesu alikuwa anazungumzia nitawabatiza kwa moto na kwa Roho, hatukuwepo sisi, si ndio? Si ni wale wanafunzi 12 ndio walikuwa wanaambiwa, si ndio?
Naam.
Na mmoja wao, hebu kwanza anza Luka 6:12. Wacha tuchukue mmoja mwenye alisikia hayo mambo. Sisi tumekuja juzi. Usije unageuza Biblia. Wale ambao waliambiwa na Yesu, wale ambao walisikiliza maneno ya Yesu, nimekuja kutupa moto duniani, walikuwepo pale. Luka 6:12 chap chap.
6:12 Luka inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlima ili kuomba, akakesha Usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Wewe hukuwepo, sikia. Kisha
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachukua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
moja. Soma. Twende.
Simoni alimwita jina lake Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartholomayo, na Yohana na Filipo
Ndio. Kanyaga break, kanyaga break. Na nani? Na Filipo. Kwa hiyo Filipo alikuwa na Yesu siku zote. Kwa hiyo Yesu anaposema nimekuja kutupa moto duniani, si Filipo alikuwa anasikia?
kabisa.
Wacha tuone kama Filipo alibatiza kwa mawingu. 8:36 Matendo ya Mitume. Vipi wewe?
Inasema hivi 8:56.
Soma. Wewe 36.
Wakawa akiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Nani?
Yule towashi akasema, tazama maji haya, maji haya,
Akamwambia Filipo, tazama moto hii, tazama mawingu.
tazama maji haya,
Yesu alisema.
tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Twende. Maliza.
Filipo akasema,
Filipo ambaye alikuwa na wewe, sikizeni. Filipo alikuwa na Yesu, wewe hukuwa na Yesu. Filipo akasema
ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
nini? Nipatie maneno sasa.
Akaamuru ile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, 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 Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Kisha rudia, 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 rudia. Nani? Naye mshindi kwa jina la Yesu. Filipo alikuwa na Yesu. Alafu wacha niwaonyeshe kitu Hebu soma Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Naam.
Bado uko na kibarua. Utatuambia ni nani mitume wa Yesu baada ya Yesu walibatiza kwa moto na kwa Roho. Bado hujatuonyesha. Bado hujatuonyesha, uko na kibarua. Bado hujatuonyesha ni mitume gani walibatiza kwa mawingu kama wewe. Bado mpaka sasa hujatuonyesha. Kuelewi. Soma hiyo 17:1.
Inasema hivi, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Twende. Mwenye aka njoo subiri. Akasema kahaba ameketi juu ya maji.
Juu ya maji mengi
Akasema hiyo maji ni hiyo maji ambayo tunabatizwa.
tabatiziwa.
Unaona eh?
Naam.
Hii ni maono na Mungu ametumia mifano. Hosea 12:10 chap chap.
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mfano.
Nami na nime. Kwa hiyo kahaba ni mfano, maji pia ni mfano.
Ni mfano.
Twende Ufunuo 17:15.
Inasema hivi, kisha akaniambia, yale maji uliyoona hapo ketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ehe. Yale hapo ni na kwa hiyo hatuzungumzii jamaa, makutano, mataifa na lugha. Tunazungumzia maji ya kawaida ambayo Yesu alibatizwa ndani. Ubatizo katika Biblia ni mmoja. Waefeso 4 mstari wake ni 4 na 5.
Kitabu ni kile cha Waefeso 4:4.
4:4 na 5.
Hapa kuna msiba mwalimu.
Lazima kuchimbuke hapa.
Kitabu ni kile cha Waefeso 4:4 inasema hivi, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
4:4 chapchap. Ehe. Kuna mwili moja, roho moja. Twende, twende, twende. Ya mawingu wameonyesha.
Hapana
Sisi tumeonyesha ni ya maji. Tumesema ni ya maji. Tumeonyesha.
kabisa,
Wao wanasema ni ya mawingu. Wameonyesha.
hapana
Sisi tunaonyesha ni ya maji. Tumeonyesha.
kabisa.
Huko na kibarua bado hujaonyesha. Alafu anaenda Yeremia 2:13. Hebu soma hiyo. Yeremia 2:13.
Yeremia 2:13 inasema hivi,
Sikiliza wewe. Watu wangu.
inasema hivi, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika mabirika ya vujayo
Ndio. Wamemwacha Yesu. Ndio. Ndio anatoa andiko, anasema sisi tumeacha Yesu, tumeweka maji ya kawaida.
ya kawaida
Yesu anasema hii ni chemichemi ya maji ya uzima.
ya uzima.
Twende Yohana 7:37. Vipi wewe?
Inasema hivi,
Ukisikia chemichemi maana yake, soma hiyo 7:37 Yohana.
37 inasema hivi, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Changamka. Nini? Ndio.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, ndani yake, ndani yake.
Aniaminie mimi Yesu. Ikatoka. Ikatoka. Twende.
Na neno Alilosema katika habari ya roho,
Alisema kwa habari ya roho, kumbe maji katika lugha nyingine pia ni Kwa hiyo Yesu atatubatiza kwa roho, yaani maji ya uzima.
ni roho, kwa roho Ya uzima.
Wala vipi? Hiyo ni roho. Ndio maana Yesu anasema atawabatiza kwa roho, yaani maji ya uzima mtapewa. Sasa wale ambao ni Wayahudi walikuwa wamemwacha Yesu, walikuwa wameacha roho. Ubatizo ni moja wa kuzamisha ndani ya maji. Maji. Wacha nikuonyeshe. Sasa wewe ndio coach. Si tuko na walimu, shida ni kwa vipi? Hebu simamisha muda. Mbona hawaeleweki hao? Waambie watulie, mwalimu atakuja. Ndio.
Kitu moja mjue, mwalimu wenu alikuwa anafundisha, hamkupiga kelele. Na kama uko na hoja, unajua umetuona hapo, nafikiri tulianguka tu Bukavu. Kama uko na hoja, shika hii mic tuangalie dakika 2, ukimaliza tutakulipa.
Aya, naomba tutulie tu nimalize tafadhali. Na hatuna uadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweka tu hoja na bado tunamhoji mwalimu, maana hatujamaliza. Mimi nimeonyesha na timu yangu ya kwamba ubatizo watu walizamishwa ndani ya maji. Si tumeonyesha?
No.
Tunasubiri maana tunataka kujua wale ambao walibatizwa kwa kupitishwa chini ya. Kwanza nisomee Samueli wa hiyo inaitwa nini? Wakorintho wa kwanza 10:3 chap chap.
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza.
Wacha nionyeshe wingu maana yake nini. Sikiliza wewe hoja zangu, usiwe unazungumza zungumza. Soma.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema wote wakabatizwa wao na Musa katika wingu na katika bahari.
Walipotoka Misri wakabatizwa wale wa Musa katika
wingu na katika bahari.
Kwa hiyo mawingu ilikuwa juu, si ndio?
Naam.
Samueli wa pili. Ngapi ile? Samueli wa pili 2 mstari wake ni wa 20 na ngapi? 23. 22:12. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 22:12.
Kitabu kile cha Samueli wa pili.
Sikiliza, wingu sio hii. Samueli wa pili 22:12. Twende hiyo.
12.
22:12 Samueli wa pili.
Inasema hivi.
Twende.
Akafanya giza hema zake za kumzunguka.
Mungu anafanya giza hema yake ya kumzunguka.
Makusanyiko ya maji,
Makusanyiko ya maji,
mawingu makuu ya mbinguni,
makusanyiko ya maji. Maliza.
Mawingu makuu ya mbinguni, mawingu makuu ya mbinguni, mawingu makuu ya mbinguni
Makusanyiko ya maji, makusanyiko ya maji, Kwa hiyo walikuwa kwa maji na maji ingine ilikuwa juu yao, maana walikuwa ndani ya maji kabisa Wingu ni maji iko huko na hii ingine ni maji.
juu yao, kabisa.
Wako ndani ya maji imewafunika. Hiyo ndio maana. Wewe unaona, wewe unasema ni hii, ni hii. Toa andiko, kuna mtu alibatiziwa na hii wingu. Sijui mnatuelewa? Mpaka sasa Yohana anasema anayekuja atawabatizeni kwa moto na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na mwalimu ameonyesha moto ni mateso. Nionyeshe moto ni nini tena?
Na
Yeremia 29, 22, 29.
Kitabu kile cha Yeremia
20 ngapi? 22, 29.
29.
Twende.
Anaona hapa kuna kizaza inasema hivi.
Soma.
Inasema nchi
23, 29. Yeremia Twende.
29 inasema hivi. Inasema je, neno langu si kama moto?
Je, Rudia.
Je, neno langu si kama moto?
Kwa hiyo Yesu anasema atatubatiza kwa moto, atatujaza neno la na huyo anasema tuwakishe moto, Biblia inasema ubatizo ni mmoja wa maji.
Kwa moto, neno lake, tuwakishe moto.
Njoo tuonyeshe nani alibatiza mitume wa Yesu, wale walisikia Yesu. Nani alibatiza wao kwa moto? Yesu anasema ni yeye atakubatiza kwa moto na kwa Roho. Nani alikupatia hiyo ruhusa? Hiyo ni ya Yesu. Yetu tunazamisha watu, alafu Yesu anatubatiza kwa moto na kwa Roho. Sasa nani alikupatia hiyo ruhusa? Sijui mnanisikia nyinyi. Mnanielewa? Sijui wanatuelewa. Ubatizo ni wa maji mengi. Andiko la mwisho 6:3 Warumi.
Kitabu ni kile cha Warumi 6:3.
6:3. Tunamuuliza Paulo mkubwa, shujaa wa Injili, wewe ulibatiza vipi? Twende.
Inasema hivi, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Aha. Si tuli basi Rudia.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa Ya ubatizo.
Rudia.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Rudia.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Asante, wachia pale. Tulizikwa. Utatuambia vile mnazikwa kwa moto na mawingu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu upande huu, ambia watu wako watulie, waache jazba, tansio. Huu ni wenu, huu ni wenu, msimtenge, msimtenge. Watu ambao wanasema ubatizo ni kwa maji, tuone kwa mikono. Watu ambao wanasema anabatizwa kwa moto na kwa wingu, tuone kwa mikono. Si unaona huyo ni wenu? Si unaona? Serikali ya Kongo inahitaji mshikwe kwa sababu mnachangia watu kufa kwa kuwachoma. Basi kabla kujakaribisha maswali, na tutakuwa na swali moja moja kwa ajili ya masaa, huku swali moja, huku swali moja. Ukiulizwa mahembe usijibu maharagwe. Na kwa hiyo kama walimu wangu wataniruhusu, nilikuwa nataka niulize huyu kijana swali ambayo haitawahi jibiwa Bukavu hadi siku nitakaporudi. Nakumbuka mwaka wa 2019 nilikuwa hapa na niliuliza swali hadi saa hizi haijawahi jibiwa. Pia nitauliza ingine hadi nikirudi tena nipate haijajibiwa. Basi kwa sababu hawawezi jiuliza, sisi ndio tutakuwa wenye kuanza kuuliza. Swali inaulizwa kwa dakika 2, inajibiwa kwa dakika 3. Na kabla hatujapeana mahali ya kuuliza swali, basi tulikuwa na jadili hapo mambo yetu sisi wenye viti, si lazima mjue. Kabla hatujakaribisha swali, tutamkaribisha kwanza mwalimu Ismail. Huyu ana historia ndefu. Huyu kijana ni kijana wa maana sana, ana historia ndefu, lakini leo usiseme. Leo usifanye nini? Toa ujumbe muhimu, unajua tisa muhimu, ayakunguta kabisa.
Bwana Farisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu pamoja nawe.
Ndio. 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 Safi. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia,
Amin, amini nakuambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili, ndio,
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Amin, amini nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, kwa maji na kwa Roho, kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
mtu asipozaliwa kwa nini? Asipozaliwa kwa nini? Kumbe ili uingie ufalme wa mbingu uzaliwe kwa maji na kwa nini?
Na kwa Roho.
Msomaji, mwanamke akiwa mimba, mimba inafichika ama inaonekana?
Inaonekana.
Kumbe ubatizo leo ni kuzamishwa ndani ya nini?
Ndani ya maji.
Alijibu.
Kabisa.
Alijibu.
Hakujibu.
Alijibu.
Hakujibu.
Alikuja piga kelele.
Kabisa.
Tena swali yangu iko hapo, maana ya ubatizo kwa Kiswahili ni nini?
Endelea tu. Imeisha.
Dakika zimekwisha. Kesho dakika zangu zikingali. Maana ya pili ya ubatizo 6:3 kitabu ni cha Warumi.
Kitabu ni kile cha Warumi 6.
Na watapigana, wanaanza kuambia tulia, tulia, dawa iingie, na mtapigana. Soma 6:3 kitabu ni cha Warumi.
Haufahamu ya kuwa
Wewe ufahamu ya kuwa
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu,
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake,
tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo,
tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini?
Ya ubatizo.
Kumbe maana ya pili ya ubatizo ni kufanya nini?
Ni kuzikwa.
Msomaji, mtu akizikwa anaonekanaka?
Hapana.
Si anafunikwa?
Kabisa.
Kwa hiyo ni kufunikwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Sasa hawa kitu ambayo inawachanganya, akakuja akasoma maandiko vibaya. Andiko ambayo alisoma, ngoja niirudilie. Inasema njia ya Bwana, wewe unasema njia hapana. 18:25 kitabu ya Matendo ya Mitume.
Msemaji huyo alikuwa amefundisha njia ya Bwana,
Mtu huyo alikuwa amefundisha njia ya nani?
njia ya Bwana,
Wao wakasema njia gani? Pana.
njia pana,
Kumbe Biblia inasema ni njia ya nani?
njia pana.
Hao ni wa nani? Waongo. Yesu! Yesu!
Hao majamaa wameangukia pua kabisa.
Naam, au ni shida.
Maandiko yanaonyesha wazi kabisa ubatizo wa wingu hauko.